Ambapo mfalme Nebukadneza amekasirika. Sema amekasirika. Amekasirika. Mfalme Nebukadneza amekasirika. Maana aliota ndoto yake, lakini ndoto hiyo haijapewa tafsiri. Mfalme Nebukadneza akaagiza ya kwamba ikiwa hatapewa ufunuo wa ile ndoto, ataangamiza waganga wote, waonaji na manabii wote walio karibu naye, na hatabagua wale ambao ni wazuri au wabaya, wote wataangamizwa. Habari hizi zikisemwa, Danieli hakuwepo. Danieli akapewa habari kwamba si unajua kesho tunaangamizwa sisi wenye hekima wa Babeli na hao wengine wote wanaangamizwa, mfalme hataki tena kudanganywa. Ndipo Danieli akachukua fursa kwenda kwa mkuu wa ikulu anaitwa Arioko. Arioko ndiye alikuwa atawaua. Maandiko yanasema Arioko alikuwa amepanga kuwaua. Danieli akaenda kwa Arioko akamuuliza Arioko, vipi Arioko, mbona hii amri ya mfalme imekuwa kali sana? Mbona hii amri inasisitizwa sana? Kwa nini tuuawe? Ndio Arioko akamueleza yote yaliyojiri. Danieli akamwambia Arioko, tafadhali Arioko, wewe ndio mkuu wa ikulu, tafadhali nipe muda nikaonane na mfalme. Ndipo Danieli anaingia kwa mfalme. Soma 16 tafadhali. Danieli anaingia kwa mfalme 16 tukienda 17, twende. Danieli 2.
Kitabu ni Danieli mlango wa 2 mstari wa 16.
Ehe.
Inasema, basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda.
Ndiyo. Basi Danieli akaingia katika ikulu akamwomba mfalme afanye nini?
Ampe muda.
Akamwomba mfalme afanye nini?
Ampe muda.
Haleluya!
Amina.
Haleluya! Keti tu, keti tu.
Amina.
Huyu Danieli anayeomba muda ndiye Danieli aliyepewa nguvu na kipawa cha kufunua ndoto na maono, na anacho hicho kipawa baada ya kufunga kule kwa njaa, kwa kula mtama, walipewa vipawa. Danieli akapewa kipawa chake cha kutambua ndoto na maono, lakini alipoingia ndani kwa mfalme akamwambia mfalme, hili jambo umeniambia, lakini naomba muda. Haleluya, naomba muda.
Amina.
Mbona Danieli hakuwa na haraka ya kujibu na kumwambia mfalme kile kitakachofanywa, lakini aliomba muda. Haleluya!
Amina.
Ni watumishi wengi leo, wachungaji,